Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa mazuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi baada ya kumsifia Hamisa na kumpondia Zari the Boss Lady kwamba Zari sasa hivi ajiandae na huo boss lady wake fake, basi anaenda kupitwa na mwanadada Hamisa Mobetto, kwamba Hamisa ni miongoni mwa wanawake ambao walishawahi kudate na Diamond ambao wamelevel up, manake wameendelea kweli kweli. Ukiangalia maisha ambayo alikuwa nayo mwanzoni, Hamisa mwanzoni kipindi kile Zari bado anajiona bado ni boss lady, yeye Hamisa alikuwa bado ni loko, alikuwa na chochote, amejitafuta ndani ya miaka kama 6 hivi tayari ameshakuwa na mafanikio yanaanza kuonekana. Ni baada ya kuwa ameposti range kama mbili hivi, msafara wa range mbili na Hamisa Mobetto akiwa na magari hayo. Mange Kimambi anakuambia Hamisa, nitumie gari moja basi na mimi nivimbe nalo huku. Sasa mashabiki wamejitokeza kwenye page ya Instagram ya mwanadada Mange Kimambi wakimwambia kwamba mbona Zari unamwandama sana, yaani Zari ndo kila kitu, bila Zari maisha yako hayaendi. Sasa yeye aliweza kuposti video Mange Kimambi, ngoja nikusomee ujumbe kwa haraka haraka sana hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya Mange Kimambi kuwa ameposti ujumbe. Kama tukuangalia video akasema kwamba nyie, kumbe ile range ya mwanzo haijauzwa, mimi nilidhani kauza ile ya mwanzo ndo akaongeza akanunua hii mpya. Ui, kumbe ya zamani sasa hivi inamfuata nyuma, ni full msafara. Dadek shikamoo Hamisa, nyie Misa ana msafara wa range, nimekoma mimi. Misa hiyo range ya zamani nitumie dadako nilinge nayo nikiwa naenda kubeba boksi usafiri hadi Marekani. Wa Tanzania wanaonipenda watanichangia haki, ukinitumia hiyo nitakuwa cha wako milele. Jokes jamani, tokeni utani pembeni. Katika wanawake wote waliotoka na Diamond aliye level up, kama hakuna aliye level up kama Hamisa Mobetto. Yule boss lady wa kuforce akae kwa kutulia, soon anaachwa nyuma na vifeki Gucci vyake na kimume fala kila alichonacho. Sisi huku tuko na wanaume wa maana bwana. We boss lady, alafu uwezi pata mwanaume wa maana, kila siku unavuliwa chupi na vinuka mkojo. Mwanamke gani wewe? Huyu anaambiwa ni mwanadada Zari the Boss Lady kwamba yeye anavuliwa na wanawake ambao ni vinuka mkojo. Lakini hapa kaja mwambia kwamba Mange umeshindwa kumchukia Hamisa, umeacha kumsema vibaya nao. Lakini Mange Kimambi alimwambia kwamba dada wewe naye sijawahi kumchukia Hamisa na sitokaa nimchukia Hamisa. Ile app ndo inaoletaga shida, najikuta naandika habari hata za watu ninawapenda, ila habari za Hamisa huwa naandika huku natoa machozi. Sio kama nikiandika habari za Bitukinao au mbea wa Bitukinao au wa Faiza, huwa navaa kijola kabisa kwanza ndo naandika ili niwe kwenye mood. Ile app ndo ya kulaumiwa, maana hata wiki ijayo nikipata umbea wa Hamisa nitaandika tu, ila kwa shingo upande huku naumia. Hamisa akaja akamwambia, akaweka emoji ya kucheka, halafu akasema kwamba mess, akaweka emoji pia ya kushukuru. Anamwambia kwamba yeye bana, kinachosababisha mpaka Hamisa amwandike ni sababu tu ya pesa, lakini kama sio pesa basi asingekuwa anamwandika kwa chochote, maana anampenda, ni rafiki yake, mdogo wake. Kwa hiyo huwa anaandika huku anatokwa na machozi, moyo wake ukiwa unamuuma. Anaamua tu kuandika. Wasema wapi vijola, piga kelele kwa vijola yake. Wasikwamba kaliwe dada, wasikwamba Mange hujawahi kutoa wasa kwamba we dada we nimeshindwa kukushindwa. Okay, wasa kwamba kesheni huku mkiomba matangazo, tunakumbushwa pia. Wasema habari Zari ako na renji zake za kujinunulia, utamwongea lakini hubadilishi status zake. She is a real boss lady na hauwezi futa hiyo, ila tu utashikwa na kwa shakoo ya mdomo hadi ujinyonge na ulimi. Unatamani sana kuwa na mali kama za Zari, lakini wapi, Zari kabarikiwa. Wasema kimume kifala ndo kikoje hicho jamani. Mange Kimambi akamwambia kwamba muulize mwenyewe Bitukinao, maana ye mwenyewe ndo alisema mume wake bonge la fala, ila hakukosea, mwanaume asiye na hela huwa ni fala. Wasema hiyo ya mwanaume si alisema ya fantasy au ulipitwa? Yani Hamisa anadharau nyie, kifupi kamanisha kina Lokole wanaendesha gari kama ya fans. Wasema da, bila Zari kutajwa hakuna kinachoendelea. Hamisa the game changer, tukinao na wafuasi wake wanajua wanaumia moyoni. Walidharau Hamisa lakini Mungu naye sio binadamu.
Si wa kwao, ameshabadilisha game na sasa hivi Hamisa anaheshimika kwelikweli. Wasema hiyo renji mpya nasikia haitumii mafuta jamani. Wasema kwamba Damange, naomba utuheshimu sisi vijana. Mashallah, Hamisa kipenzi, Allah azidi kukupa vyenye heri, wafunge midomo wasiokupenda. Usitudanye wewe Zari ni tajiri. Misa endelea kubarikiwa tu dada. Mali naona Mungu amekubariki na wewe ubarikiwa kweli kweli. Jamani, nasikia raha kweli kweli. Yaani hapa Hamisa ameupiga mwingi sana. Mange and IG run Zari need a boxing match. Wanasema kwamba hiyo ndio dawa yao. Zari tajiri anatumia zake. Watu mpaka mtafute vya kupewa. Hapana, bila wanaume wa kutoa fedha hakuna maisha. Tuache mankimambi. Na mimi hapa bando lenyewe la mkopo, halafu unaleta habari kila kukicha. Halafu yule aliyekuwa amemtabilia kununua renji baada ya okay. Wanasema kwamba Hamisa, Mungu ni wako mwaka huu, naona mafanikio yanazidi kuja kila dakika. Wanasema kwamba jamani, Mungu akishasema yes hakuna kusema no, nimeshaamini. Kwa sasa Diamond ameshaambiwa yes, hakuna wa kusema no tena. Mambo ni mengi, mambo ni fire. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati, na ugusa maandishi ya subscribe baada ya tukia kengele unagusa mara moja, maana kama kumaisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati.